Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika walii katika ndoa, yani uwalii katika swala zima la ndoa, na itakuwa ni sehemu ya pili. Tutazungumza kuhusu shurut alwali, masharti ya huyu walii, atakiwa awe vipi na masharti gani? Naam, ndugu zangu Waislamu, anashurutishwa walii au kusihi kwa walii kwa idadi ya shuruti ambazo zifuatazo. Sharti la kwanza, alislam, awe walii ni Muislam, yupo katika dini ya Kiislamu. Falaisa lighairi almuslim walayatun tazwij almuslim, kwani asiyokuwa Muislam hana mamlaka kwamba yeye atakuwa ni walii wa kuweza kumwozesha Muislam, haiwezi kusihi. Fa idha kana limra'atin muslimatin ikhwan, ikiwa huyu mwanamke Muislam ana ndugu mmoja wake au mmoja katika hao ndugu, mmoja ni Muislam na mmoja si Muislam, basi huyu ambaye asiyokuwa Muislam hawezi kumwezesha, kwa sababu la walayati lilkafir ala almuslim, hana mamlaka wala uwalii kafiri juu ya Muislamu kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa shuruti za walii al-aql, awe na akili timamu, anafahamu kinachoendelea, kinachojiri kuliani kwake, kushotoni kwake. Fala yasihu an yakuna alwaliyu majnunan au ma'tuha, haiwezi kusihi kwa walii akawa ni mpumbavu au vile vile akawa hana akili vizuri. Kwa hivyo ibara yake atakapozungumza wakati huo, hali ya kuwa yeye ni mgonjwa wa akili, hana fahamu, basi mazungumzo yake hayatozingatiwa wala kutiwa maanani, wala hakuna taratibu zozote au athari za kisheria. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa shuruti za walii alhuriya, awe yuko huru, kwa maana kwamba hawezi kusihi mja ambaye haipo huru akawa anamuozesha, anajiozesha yeye mwenyewe wala kumwozesha mwingine, liannahu faqidu shay'i la yutihi, mkosa kitu hawezi kupewa. Kwa hivyo hana mamlaka, hana uhuru, yupo katika utumwa na yupo katika amri ya fulani. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa shuruti za walii albulugh, au kashabaleghe, yupo katika umri wa kubaleghe. Na hii tafsiri ipo refu kwamba mwanamke ikiwa ameshabaleghe basi haishurutishi bulughul wali, wali awe kashabaleghe. Nadhani itakuwa imefahamika vizuri. Hii sharti la kubaleghe ina ufafanuzi mrefu kidogo. Ikiwa mwanamke ameshabaleghe basi haishurutishwi wali awe kashabaleghe na yeye, bali inajuzu hata kwa wali ambaye ni mtoto mdogo lakini anafahamu wake mzuri, basi anaweza kusimamia kuweza kuozesha. Ama ikiwa sabiyan ni mtoto mdogo ambaye hawezi, hanafahamu, basi hawezi kuwa walii. Kwa hivyo lazima awe walii ameshabaleghe na mwenye fahamu vizuri. Nadhani itakuwa imefahamika vizuri. Ndugu zangu Waislamu, mtoto ambaye bado hajabaleghe, nakusudia mwanamke, Fa inna amraha ila alwaliha, basi maamuzi yake yote yapo kwa walii. Bila shaka walii ndiye mwenye amri. Wa idha kana waliyu la yamliku amra nafsihi, ikija kutokezea walii hawezi kumiliki na hata yeye mwenyewe, fahuwa wahiya ala haddi sawa, basi wote hao watakuwa katika hukumu moja, hawezi kuolewa wala kuozeshwa na walii mpaka ayakuna waliyu baligha au walii ashabaleghe, ikiwa huyo mwanamke bado ni mdogo, yani hajabaleghe. Ama ikiwa kashabaleghe mwanamke, basi haishurutishwi sana kwa walii lazima awe shabaleghe naye, muhimu awe na fahamu zake, wanaita alaqlu yafham, yani anafahamu, na vile vile au sabiyu mumayyiz, au mtoto anaweza kubagua hichi na hichi, kulia na kushoto, juu na chini, na anafahamu kinachoendelea, basi ashatosha kuwa yeye ni walii. Kwa hivyo hizo, ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa shuruti za huyu walii. Wallahu a'lamu ahkam.